Mheshimiwa Selasini.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, na kabla sijauliza swali naomba nikutakie heri ya Pasaka kwa niaba ya Warombo wenzangu wote. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri amenukuliwa katika vyombo vya habari akisema kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 kutakuwa na usajili mpya wa laini zote kwa kutumia alama za vidole, na ameendelea zaidi kusema kwamba hakutakuwa na ruhusa ya kumiliki zaidi ya laini mbili mpaka kwa ruhusa maalum ya maandishi. Sasa Mheshimiwa Waziri, unafahamu kuna maeneo mengine laini hazipatikani. Kuna maeneo Voda haipo, Airtel haipo. Sasa mkifanya hivyo hamtaona kwamba mtawatesa wananchi ambao huduma za baadhi ya laini hazipatikani?
Watu wanajificha ficha, laini hii bi mkubwa, laini hii nyingine nyumba ndogo. Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Atashasta Nditiye, laini moja tu bwana. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Selasini mbunge wa Rombo kama ifuatavyo. Tutaanza kwanza na swala la usajili kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5. Mheshimiwa Spika, ni kweli tumevielekeza kampuni za huduma ya mawasiliano ya simu za mkononi kuanza sasa utekelezaji wa kusajili kwa kutumia alama za vidole, na zoezi hilo litaanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5. Na Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako tutaomba sasa Bunge lituruhusu tulete madawati maalum ya watoa huduma ili waheshimiwa wabunge wafanye usajili wao wakiwa humu ndani. Lakini pia nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wabunge wengine wote kwamba hakuna sehemu ambako nilizungumza kwamba kila Mtanzania atakuwa na laini moja tu ya simu. Hapana. Kilichozungumzwa na nilichokizungumza na walikuja kufafanua wenyewe baadaye ni kwamba tunatamani kila Mtanzania awe na laini moja ya simu kwa mtandao mmoja. Akitaka laini nyingine, kwa sababu possibility ipo, mtu unaweza ukawa unatumia Tigo lakini ukataka iPad yako itumie Tigo, tunaruhusu useme, lakini tunaepuka utitiri wa laini nyingi. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mnaombwa hela kila siku, tuma kwa namba hii, tuma kwa namba hii. Hayo ni malaini ambayo hayana tija na yanatuumiza sana Watanzania. Tulizungumza kwamba mtu awe na laini moja kwa mtandao mmoja, Voda moja, Tigo moja, Airtel na kadhalika na kadhalika.
Jamani, bado kuna swali la nyongeza hapo hapo?